Watu wawili wamefariki kutokana na ugonjwa wa Mpox jijini Mombasa. Kulingana na serikali ya kaunti hiyo, maambukizi yameongezeka mwezi Juni na Julai. Mkurugenzi wa kitengo cha afya kaunti ya Mombasa, Mohamed Anith, amesema kuwa wagonjwa 24 wanapokea matibabu katika hospitali ya Makadara Utange, huku visa 98 vikithibitishwa ikiwemo mtoto mwenye umri wa miaka 12. Wakati huo huo, hamasisho kuhusu maradhi hayo inaendelea haswa katika maeneo bunge ya Changamwe na Nyali ambapo visa hivyo vimeripotiwa.
What is happening currently ni kwamba there's a lot of active community transmission, that is kuambukizaji kwa within the community that is happening. Yeah, and it's because the community has not accepted that this is an active transmission that is happening within their communities.
Wengine pia wakipata harara. Kwa hivyo tunahamasisha jamii ya kuwa ukipata rash ama upele ambao huuelewi, tafadhali enda katika kituo cha karibu uhakikishe kuwa umeonekana na daktari. Na kama mwenzangu alivyoendelea kusema, tume designate kituo ambacho ni Coast General Utange cha kuhakikisha kuwa tunaangalia kesi hizi za Mpox.
I want to see the public taking precautions, and I also want to see the public talking about Mpox. The fact that we are not talking about Mpox enough by the public, that means people still feel like Mpox is not very risky. So I want to see the public changing their risk perception of Mpox.